Kisha akapotea.
Oya Kamashu, umesikia hizo stori za mganga Tira bana? Huyo jamaa anatisha yani mjomba.
Mimi stori za mganga Mimi namjua Mungu tu.
Hata hivyo bana Kamashu, watu wengi wanamsifia sana huyu jamaa bana, watu wengi wamepata mali sana bana.
Lakini kaka, unajua kitu kimoja hujapata kufahamu ni hivi, sio kila kinachoonekana kizuri ni chema. Watu wengi wanapata matatizo kupitia njia ya mkato, wanaenda shortcut, wanapata wamejipata kwenye matatizo.
Basi mimi nataka tu kujua ukweli wake.
Najua kaka, ukweli utajulikana siku moja, lakini kikubwa ni kutokukubali kudanganywa kaka.
Na ni sawa tu, lakini twende twende mbele, twende.
Tunashukuru watungi malala mikororo vugu kung'oa wala
Anasema ako fine mbaya. Welcome home Kenya, tunapenda kuifinya sana.
Bana, uko poa? Nimeamua kuenda kwa mganga Tira nifunze kuwa mganga.
Usifanye hivyo sana, inabidi ufikirie matukio yake kwanza.
Lakini nataka kuwa maarufu haraka na nipate mali.
Unajua hii njia fupi hizi mwisho italeta majuto. Wewe fanya kazi yako kwa bidii, alafu utapata njia iliyo sahihi. Sawa kaka?
Na una uhakika kaka?
Ndiyo kaka. Unajua hii mali ya haraka mwisho unaweza kuwa mtego mkubwa na utakushinda kutoka kwa huo mtego kaka. Sasa afadhali utie bidii kwa kazi zako ili mwishowe ufanikiwe kwa njia iliyo sahihi.
Nimekuelewa, nitafikiria kabla ya kufanya maamuzi.
Na ukielewa hivyo, hiyo maamuzi ndio ambayo utafanya, I think itakuwa busara sana. Sawa, wewe tutashirikiana kaka.
Haya, sawa.
Jamii imejawa
Oya, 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 mtumia kiasi. Azim, najua sijakosea nikidhani wewe ndio Kamashu.
Ndiyo, ni mimi.
Wewe ndio unarudisha mipango zangu nyuma. Kila ninachokipanga wewe ndio unarudisha nyuma na kupinga mipango zangu.
Mi huwa sipingi mipango ya watu, mi hupinga uongo na uovu.
Oya blaza, sasa nisikize hapa. Haijalishi unapinga uongo, unapinga uovu. Ninachokuamrisha, wachana na mimi, wachana na mipango zangu. Mimi nimeangusha wengi sana kupitia mtego zangu blaza, na ukizidi kufuatilia mambo yangu kaka, mimi nitakuangusha pia wewe. We jiendelea kujiita tu Kamashu Kamashu bro, achana na mipango zangu. Sijui kama unanielewa kaka.
Huo ni ukweli, ila mitego yako haiwezi kunishika na kunidhuru mimi endapo nitasimama katika ukweli wangu.
So kumaanisha unajitambua kaka?
Ndio, mimi najitambua Kabisa kabisa.
Unajitambua kabisa. Aya, nataka uelewe hivi, huu ni mwanzo tu kaka, na mambo ndo yanaanza.
Mimi nishakutana na mtego wako wa kwanza na nikaushinda, hivyo mimi hautanitisha tena.
So wewe unaona kama itakuwa rahisi?
Kabisa? Kwangu itakuwa rahisi, maana bado nitakushinda, nitakushinda.
Kaka.
Tunaamini kuwa
Kaka, itabidi ujikakamue sana, ila ni sawa. We ongea mambo mengi, wacha tuone mwisho wake basi.
Hamna shida, hamna shida.
Haya sawa, tungoje mwisho wake.
Tumuache Jalali, maana ye halali.
Haya, vipi?
Leo nimekuja na umbea.
Na wewe na umbea wako huu. Juzi ulisema uliota ukiwa na mama mkwe.
Leo lazima tujue siri ya Tira, maana watu wanaishi kijijini na hofu.
Ndiyo kaka, nimeona nami maovu yakitendeka katika kijiji hiki, na nami pia sijapenda haya maovu.
Stori gani inaendelea hapa?
Kwa stori kuhusu Tira, maana hujasikia hizi stori za Tira?
Mimi naamini kabisa ana nguvu za ushirikina.
Leo lazima tujue ukweli.
Kaka zangu, inabidi tuwe waangalifu tena tuangalie kabisa, maana anaweza kuwa amewekea watu mitego huyu Tira.
Basi tufanye uchunguzi kabla hatuja take action.
Na hilo ndio tutafanya, ama ni aje wazee?
Ni hivyo tu nina.
Ehe, Victor. Sasa before action ni nini sasa mmepangia sasa? Mmepangia nini? Kwa sababu nasikia Mnaongea kuhusu tu mganga Tila, mganga Tila, natembea hivi mganga Tila sijui amefanya nini. Ni nini mnapanga kufanya sasa?
Mbona hayo mambo ni kama mageni kwangu? Si mimi nikipata habari ni lazima nitachangia tu. Ama unaonaje?
Unajiona unajifanya kujizima data. Si wewe huku ndo unachangia mambo ya sijui kufuatilia mganga Tila, sijui anafanya na nguvu gani. Victor, usijizime data. Wewe ndo mwanzilishi sana wa haya maneno ati kunizima mimi, kuninyamazisha mimi.
Sikiliza nikwambie. Nasikia umechukua Rams akawa pande yako, ukamroga. Sasa hao ndio watu wanatumia kuwatesa wengine. Sasa ngoja, sikia hii. Mimi hautanitisha. Hii mimi na ujasiri wangu mwenyewe na hautaniweza. Haya, we nifokee tu. Nimekwambia usije kujutia.
Unasemaje wewe kijana? Vipi wewe? Mbona unaendelea kujizima data? Alafu hivi unavyosema mimi nimemchukua Rams. Nani alikwambia mimi nilichukua Rams? Wacha nikwambie. Mara ya mwisho nilikutana na Kamashu, alijiona sana jeuri. Ndaanza kuwaonya kwa vitendo. Na wewe leo, wacha nikuonye kwa vitendo ili iwe mfano kwa wengine. Ni kawaida yangu. Ninapoanza ni mwanzo tu blaza. Huu ni mwanzo tu. Yaani nakwambia ndo mtanielewa na ndo ndawatenda hii kijiji.
Bana mganga, mbona ni kama unanitisha?
Mbona ni kama unaogopa? We Victor, kuna nini? Eh, mimi nimeitisha boda mpaka saa hii hajafika. Na wewe unatoka huko mbio. Hebu niambie shida ni gani?
Kaka, nakwambia mimi leo nimeona huyo mganga Tila hivi kabisa kwa macho yangu haya. Nafanya natoka mbio hivi.
Unamaanisha Tila ameanza kutisha sasa? Amekutokea?
Yaani amenitokea tu hivi. Wakati anapotea alinizunguka kama umeme na kisha akapotea.
Sasa mbona kama hii imekuwa tisho sasa kwa kijiji? Nami nisimame hapa nikute? Ah, we ngoja. Tena ni wewe. Victor ameniambia umekuwa huko umemtisha. Niwache mimi. Mimi hata kwetu ananitegemea.
Vizuri sana. Najua Victor amekupa habari. Na mimi mwenyewe wacha nikukamilishie. Ndo picha limeanza. Kitu ninachowaambia, sitaki mfuatilie maisha yangu. Mwachane na mimi. Ninachokifanya hakiwahusu.